Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo ndugu mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo tarehe 19 Septemba mwaka 2019, siku ni Alhamisi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia CCSCR. Tukianza na muktasari wa habari hizi ni kwamba wiki hii kumekuwepo na matarajio ya kusikiliza kesi ya mtangazaji Phocas Ndayizera, lakini kesi hiyo imeahirishwa na mahakama kutokana na hitilafu za kimtandao. Kesi ya watu wanaoshutumiwa kusambaza uvumi na kupotosha umma wakitumia akaunti ya YouTube ya Radio TV Iwacu iliondolewa huku mahakama ikikataa kuwaachilia huru washtakiwa. Kiongozi wa ngazi za juu za FDLR tawi la kijeshi Jenerali Mudacumura aliuliwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kama inavyotangazwa na msemaji wa jeshi hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inamshutumu Rais Petro Nkurunziza wa Burundi kuhusika na vitendo vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na Tunisia kunatangazwa kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Zine El Abidine Ben Ali ambaye alikuwa na umri wa miaka 83. Kwa habari hizo mpenzi msikilizaji, na kukaribisha nikikwambia usiende mbali, kwani hivi punde ni habari kamili, huku nikimshukuru mhariri wa habari hizi Bwana Aloisi Simpunga pamoja na mwendeshaji wa vipindi kwa leo Rwanda. Kesi dhidi ya mtangazaji Phocas Ndayizera pamoja na wenziwe iliahirishwa katika mahakama inayoshughulikia kesi za uhaini na kigaidi iliyoko kusini mwa Rwanda. Jana kulikuwa na matarajio ya kusikiliza kesi hiyo ya uhaini dhidi ya mwanahabari huyo pamoja na wenziwe. Phocas Ndayizera alitoweka mwaka jana na kupatikana baada ya wiki nzima akiwa mikononi mwa polisi wa Rwanda. Washukiwa wengine walikamatwa mwezi Oktoba 2018 na kufunguliwa mashtaka ya uhaini yenye kuhujumu usalama wa taifa, wakipanga kulipua miundombinu na majengo ya kiserikali nchini Rwanda, na baadhi yao walikuwa wamekubali makosa hayo. Washtakiwa walifika mahakamani jana wakisema kuwa hawakuona stakabadhi za kesi yao kutokana na hitilafu za kimtandao ambazo ziliferi wiki hii katika nchi ya Rwanda. Hakimu aliambia mahakama kwamba kesi hiyo haiwezi kuendelea hadi wakati washukiwa watakapopata stakabadhi au faili zao na kurejea kortini baada ya kuzisoma. Miongoni mwao washukiwa hao, wawili wao tu ndio walio na mawakili, akiwemo Phocas Ndayizeye, mtangazaji aliyekuwa wa kujitegemea lakini ambaye alijulikana pia kufanya na mashirika ya utangazaji kama vile BBC na Sauti ya Amerika na zinginezo.
Lakini wengine walieleza kwamba hawawezi kujilipia mawakili kwa sababu hawana uwezo wa kuwalipa. Hakimu aliwaelezea kwamba mahakama inaweza kukubali hali yao ya umaskini baada tu ya kuona barua rasmi kutoka serikalini inayothibitisha kuwa wao ni maskini. Katika kikao cha jana katika korti hiyo hiyo kulisomwa pia mashtaka ya Kasiani Ntamuhanga ambaye alitoroka gereza ya Mpanga iliyoko kusini magharibi mwa Rwanda ambako alikuwa amefungiwa. Ntamuhanga anashtakiwa kuwa ni yeye aliyekuwa anapanga kuwatumia vilipuzi ambavyo vingelitumika katika mipango ya kihuni wanayoshtakiwa wengine hao wanaoshtakiwa pamoja na mtangazaji Phocas Ndayizeye. Kesi hiyo iliahirishwa hadi tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2019. Unaendelea kusikia taarifa za habari za Radio Urumuri. Mahakamani pia tunaarifiwa kwamba mahakama ilikatalia washukiwa wengine kuachiliwa kwa dhamana kutokana na mashtaka makuu ya kupotosha umma wakitumia ukuta wa YouTube wa Radio Iwacu TV. Washukiwa watatu ambao ni Mutuyimana Jean Damascene, Nshimirimana Jean Baptiste na Niyonsenga wanashtakiwa kusambaza uvumi wakitumia ukuta wa YouTube ya Iwacu TV kwa kutunga na kutangaza sauti na picha zilizougushiwa. Kesi yao itasikizwa tarehe 5 Disemba mwaka huu 2019 wakisalia korokoroni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari zinazotangazwa na Radio BBC zinasema kwamba msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC alitangaza kuwa majeshi ya nchi hiyo yalimuua Jenerali Sylvestre Mudacumura ambaye alikuwa kiongozi wa tawi la kijeshi la kundi la waasi wa Kinyarwanda FDLR. Meja Njike Kaiko alitangazia BBC kwamba kiongozi huyo wa FDLR aliuliwa katika operation za jeshi la serikali zilizofanywa usiku wa kuamkia jana dhidi ya wapiganaji wa kundi hilo kutoka Rwanda linaloendeshea harakati zao za kijeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meja Kaiko aliongeza kuwa wengine kadhaa waliokuwa pamoja na Jenerali Sylvestre Mudacumura waliuliwa na huku wengine wakikamatwa. Mudacumura Sylvestre alikuwa naibu kamanda wa kikosi cha kumlinda hayati rais wa zamani wa Rwanda Juvenal Habyarimana kabla ya kuongoza kikosi kilichokuwa kikipigania kaskazini mwa Rwanda katika vita vya serikali na kundi la RPF hadi mwaka wa 1994 ambapo RPF ilishinda vita na kumlazimu Mudacumura kukimbilia nchini Zaire wakati huo ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa, na wakati huo akiwa na cheo cha meja. Sylvestre Mudacumura alikuwa akisakwa na mahakama ya kimataifa ya iliyoko mjini Hague kwa makosa ya ukiukaji wa haki za kibinadamu aliyoyafanyia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
New York. Ripoti ya mwisho iliyotolewa Jumanne tarehe 17 Septemba mwaka 2019 mjini New York katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya usalama nchini Burundi inamshtaki rais wa sasa wa Burundi Bwana Petro Nkurunziza kwa kuhusika pakubwa katika ghasia zilizokiuka haki za kibinadamu nchini humo. Ripoti hiyo inasema kwamba uovu dhidi ya haki za binadamu ulianza mwaka 2014 na kuendelea mwaka wa 2015, wakati ambapo kumekuwepo na majaribio ya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya serikali ya Rais Pierre Nkurunziza. Waliofanya ripoti hiyo wanasema kwamba wana ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa Rais Petro Nkurunziza ndiye mshukiwa mkuu katika mauaji ya raia kwa ushirikiano na wanamgambo wa chama chake cha CNDD-FDD wajulikanao kama Imbonerakure pamoja na asasi za usalama wa taifa pamoja na zile za ujasusi. Wanachama wa kamati ya haki za binadamu ya shirika la Umoja wa Mataifa hawakuipokea ripoti hiyo kwa njia moja. Wajumbe wa nchi ya Tanzania na Cameroon walisema kwamba nchini Burundi kuna usalama kwa sasa, mpaka wakimbizi wengi wanaendelea kurudi nyumbani kwa hiari yao wenyewe. Lakini Uingereza na Ireland pamoja na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali walikubali ripoti hiyo vile ilivyo, na huku wakiomba nchi ya Tanzania pamoja na Burundi kusitisha mipango ya kuwarejesha wakimbizi hao nyumbani kwa nguvu kutoka nchini Tanzania. Na habari za Tanzania ni kwamba katika nchi ya Tunisia kunatangazwa kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bwana Zine El Abidine Ben Ali ambaye alikuwa akiishi uhamishoni katika nchi ya Saudi Arabia. Zine El Abidine Ben Ali alitimuliwa mamlakani na harakati za kiraia waliotoa shinikizo kubwa kupitia maandamano yaliyofanywa nchini kote dhidi ya serikali yenye msimamo mkali wa Kiislamu ya Zine El Abidine Ben Ali. Marehemu Zine El Abidine Ben Ali hadi sasa alikuwa ameongoza nchi ya Tunisia zaidi ya miongo miwili hadi wakati alipoondolewa mamlakani. Amefariki hii leo akiwa na miaka 83. Maulana awajalie mema jamaa na marafiki wa Zine El Abidine Ben Ali. Ni kwa habari hiyo kutoka Tunisia ambako tunakamilishia habari zetu za leo. Kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba wiki hii kumekuwepo na matarajio ya kusikiliza kesi ya mtangazaji Phocas Ndayizeye na wenziwe, lakini kesi hiyo imeahirishwa na mahakama kutokana na hitilafu za kimtandao zilizowapelekea washukiwa hao kukosa kuipata faili zao au stakabadhi zao. Na kesi ya watu walioshutumiwa kusambaza uvumi wa kupotosha umma wakitumia akaunti ya YouTube ya Radio TV Iwacu iliendelea huku mahakama ikikataa kuachilia huru kwa dhamana washukiwa hao. Na Kiongozi wa kundi la wapiganaji kutoka Rwanda la FDLR anayejulikana kama Sylvestre Mudacumura aliuliwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika operation zilizofanywa hiyo juzi Jumanne, kama alivyotangaza msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na ripoti ya Umoja wa Mataifa inamshutumu Rais Petro Nkurunziza wa Burundi kuhusika pakubwa kwa vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu. Aliyekuwa rais wa Tunisia Zine El Abidine Ben Ali alifariki akiwa na umri wa miaka 83 ambako alikuwa ametorokea katika nchi ya Saudi Arabia. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, kutoka hapo sina la ziada ila kukuaga nikikutakia kuendelea kusikiliza Radio Urumuri. Ulikuwa nami Fabian Mwita, alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.